Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mheshimiwa Spika, sasa nizungumze swala jingine. Je, serikali inaona sekta binafsi ni washindani? Yaani shule binafsi ni washindani wa serikali? Narudia tena. Yaani wizara inaona shule binafsi, vyuo binafsi ni washindani? Never. Hapana. Haijawahi kutokea na haitatokea na haiwezi kutokea chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haitatokea baadaye, haitatokea. Hii serikali ya wananchi na hizi shule zinafundisha Watanzania. Na mimi binafsi nilikuwa bosi wangu Mheshimiwa Charles Mwijage alikuwa waziri wangu, ndio aliniagiza tujenge blueprint ya kuimarisha sekta binafsi. Na tulifanya kazi hiyo sio kwa sababu ni maelekezo ya bosi wangu, we had passion ya kusimamia na kuendeleza sekta binafsi. Blueprint sasa hivi inazungumziwa. Haiwezekani leo mimi binafsi kwa mfano ni wizara ya elimu alafu nianze kufanya kazi dhidi ya sekta binafsi. Hapana. Shule binafsi pamoja na vyuo vikuu vimekuwa msaada mkubwa sana Tanzania. Na nadhani Mheshimiwa Kitila Mkumbo, sikumbuki nani alisema hili. Hivi tulikuwa tunaona watoto wetu wadogo wanaondoka waenda kusoma Kenya, waenda kusoma Uganda. Leo mabasi shule zikifunguliwa huoni wanakwenda. Shule zimetufuata nyumbani. Zimetufuata nyumbani. Tunazifurahia, tutazilinda, tutazitetea. Narudia tena Mheshimiwa Mulugo kwa kusema ukweli hapa kwamba tumekutana mara nyingi sana na kuongea. Kwa kweli ndio mwendo wetu na tutakwenda kufanya kazi hivyo hivyo mbele ya safari. Tutakaa pamoja, tutaendelea. Na niwaambieni ukweli kwa maelekezo ya rais wetu. Hizi vyuo binafsi tumetenga hela kwenye hiti kwa vyuo binafsi kuwasomeshea wahadhiri wao. Ni mara ya kwanza serikali inatoa hela kwenda kusoma, utaenda kusoma overseas, unaenda South Africa, unalipiwa na serikali kwa sababu unafundisha chuo binafsi. Kwa hiyo serikali hii haioni kabisa sekta binafsi kama ni wapinzani. Lakini sasa juzi tulipokutana mara ya mwisho, alikuwa mwenyekiti wa wamiliki wa shule alisema kitu kimoja na nitakirudia kwamba na sisi sekta binafsi tusaidie na serikali inapopambana kwa mfano wizi wa mitihani, tusionekane sisi tunalalama kwamba serikali kwa nini tunapambana na wizi wa mitihani, na sisi tusaidiane kupambana na wizi wa mitihani. Na yeye mwenyewe ni owner wa shule akasema, mimi binafsi niligundua nilikuwa natoa motisha kwa walimu wanafanya vizuri, wakawa wana organize wizi wa mitihani, nimechukua hatua. Hiyo ilitoka sekta binafsi yenyewe. Kwa sababu sisi tunapopambana na wizi wa mitihani hatupambani na sekta binafsi wala sekta ya umma. Na sisi tulifanya mapitio ya mitaala katika mikutano yetu yote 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 kabisa, tumekuwa tukiita sekta binafsi, wamiliki wa shule, walimu kutoka sekta binafsi wote wameshiriki, na ukweli wametoa mchango mkubwa sana hapa. Sasa vitu viwili ambavyo vimesema kwamba pengine ni dalili kwamba sisi tunapambana na sekta binafsi. Ili sikutarajia nitatoa tena maelezo. Ranking of schools. Oh, mmeondoa 10 bora kwa sababu hamsipendi shule binafsi. Nilieleza vizuri hapa. Lakini sasa niulize swali. Oh, mmeondoa ushindani, kwa hiyo shule zetu zitaboronga. Ushindani gani tumeondoa? Bado tunatoa A, tunatoa B, tunatoa C. Tunatoa first class, second class na tunatangaza. Si ushindani huo? Samia Scholarship unapewa kulingana na performance yako na tunatangaza. Si ushindani huo? Na kwenye Samia Scholarship wako wanafunzi wametoka private sector ambao wamepata Samia Scholarship. Si ushindani huo? Tunachosema sisi, ushindani lazima utegemee kigezo kinachokubalika. Sisi tunashindanisha wanafunzi waliosoma masomo ya sayansi na tumewapa scholarship, full scholarship, ambao sisi wizara ndio tumeamua itwe Samia Scholarship. Tunaangalia perform vipi na tunakutaja. Na tumesema hivi kuhimiza watu washindane, kwa sababu wanafunzi hao wamekaa kwenye mtihani wa physics, wafanye mtihani wa physics wote wanakwenda. Kushindanisha shule ni tofauti na kushindanisha wanafunzi. Kwani Kenya haipendi private sector? Mbona imefuta kutoa best schools kwa kutegemea vigezo vya mitihani? Uganda je? UK je? Sasa sidhani kama na haja kurudia tena maelezo tuliyosema. Tunachosema, tutaangalia vigezo bora vya kushindanisha shule, sio vigezo vya kusema kwamba wewe tu kwa sababu wanafunzi wamefanya vizuri sana wewe ni shule bora. Na nilitoa mfano mdogo sana hapa, nirudie tena. Hivi shule ambayo imechukua wanafunzi wenye C, C, B, alafu wale wanafunzi wakatoka wote A, na shule nyingine imechukua wanafunzi wote A, wakatoka wote A, wewe unadhani shule gani bora?
Je, mnafahamu kuna shule zina matawi mawili? Moja huku anayefeli anahamishwa kwa nguvu, mzazi hapewi choice. Hapewi choice. Wewe tunakuona mtoto ameugua, tunatarajia shule sasa imlee, imsaidie, badala ya kumsaidia namtoa ili wabaki kupata A. Ushindani huo hauna afya sana, lakini wanaotaka kutangaza matokeo yako hadharani. Serikali haiwezi yenyewe ikasema hii shule bora kwa vigezo ambavyo wanataaluma wamevikataa. Na machapisho yako mengi na nchi nyingi zimeacha. Kwa sisi hatuwezi lakini mtu akitaka kusema kwamba Association of Private School Owners wakitaka kusema haya hii ndio wasituweke sisi, matokeo tunatoa hadharani. Sidhani kama na sababu ya kuelezea hili. Kwa nini watu wanadhani hii ni kupambana na private sector? Kwa hiyo wale nchi hao, hizo nchi ambazo kwa kweli ndio private sector zimekubwa wameacha. Sasa watu wanahitaji, sisi hatuwezi kupambana na private sector kwa sababu hiyo hata kidogo, na hatuna sababu ya kufanya vile, na tunafurahi wanapofanya vizuri, na ndio maana Samia Scholarship wako watu walisema angalia watu waliosoma private wasipate. No, tumesema tunataka wanafunzi waliofanya vizuri waje wao madaktari wazuri sana, waje wao maengineer wazuri sana, kwa haijalishi unatoka wapi. Wametoka wengine fedha school, wametoka private school, wameenda wamepata Samia Scholarship kwa mashindano hayo. Kwa hiyo mashindano hatujakataa kabisa, na kuomba naombeni dhana hiyo tuache. La pili.